Hayo yameelezwa na Kaimu Afisa elimu Wilaya ya Wete ndugu Badiura Suleiman Abdallah huko katika viwanja vya Jamhuri Hall mkoa wa Kaskazini Pemba katika maadhimisho ya siku ya wazazi kwa skuli ya maandalizi ya Madrasa Kamaria iliyopo Kilimandege Wete Pemba.
Wanawapa watoto maadili ya dini, elimu ya kidunia ambayo Mwenyezi Mungu hapo hakubagua elimu, ni elimu tu ambayo yenye manufaa. Wanawapa malezi yaliyo bora. Jukumu letu sisi kama wazazi hapa, tukitoka hapa tukakiendeleze walichokianzisha hapa. Leo hapa mtoto anajua sira ya Mtume, anajua tafsiri ya Qur'ani, anajua kila kitu, lakini tukifika majumbani tunawaachia, wakifika darasa la pili hawajui tena chochote. Kwa hiyo lengo halitofikiwa. Lengo sisi kama wazee tujipange, kwa sababu sisi ndio tutakwenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tumewalea vipi watoto wetu. Kwa hiyo tujitahidini kuendeleza kile ambacho wamekianzisha wana Kamaria na sisi tukiendeleze ili tupate watoto walio bora na watoto walio mfano katika kisiwa hichi na duniani kwa ujumla.
Katika risala yao iliyosomwa na mwanafunzi mstaafu wa madrasa hiyo ndugu Ishaka Mbaruk, amesema licha ya madrasa hiyo kufikia malengo katika jitihada za ufundishaji, lakini bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Patikana ndugu mgeni rasmi, madrasa imekabiliwa na changamoto ama matatizo mbalimbali yafuatayo. La kwanza ni uchakavu wa mabati ya mapaa ya madrasa. La pili ni baadhi ya wazazi kutokulipa ada inavyotakiwa. Ya tatu ni ukosefu wa fotokopi na lamination. Ndugu mgeni rasmi, kamati inajitahidi kufanya kazi kuondoa kero hizi.
Naye mjumbe wa kamati ya walimu wa Madrasa Kamaria Ibrahim Batleti ametoa wito kwa viongozi wa serikali, wanafunzi wastaafu na wahisani kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na walimu hao ili kuisaidia kutatua changamoto zinazowakabili madrasa hiyo.
Kwa hiyo ombi langu kwa nyinyi wastaafu, ukijijua wewe ni miongoni mwa vizalia vya Madrasatul Kamaria, basi tunakuomba uikumbuke madrasa, usisahau ulikotoka, mcheza kwao hutunzwa.
Tunamuomba Kahari heri kutubarikia, masomo yawe mazuri mbele tunakokwendea.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.